Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV naleta vitu tamu, naleta vitu chungu. Ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Sema chungu sana kwa sababu nimeweka Twitter ya msichana mmoja hapa naita Waigari. Waigari nasema Uhuru handed over to naibu Nabii Ruto. Diesel ilikuwa 108, now ni 168. Cooking oil was 200 Kenya shillings, now ni 330 shillings. Unga was 200, now it's 250. Rice ilikuwa ni 180, now it's 300. Sugar was 115, now it's 240. Token 100 shillings ilikuwa ni 4.9 unit, now 2.5 unit. KPL reducing to Kalenjin affair. Uhuru let Nabii Ruto akiwa mwizi, sasa amekuwa jambazi. Who is to blame? Hey, umeuliza swali mzuri. Who is to blame? You blame Mount Kenya people na Rift Valley people. You blame Kikuyu people and Wakalenjin people plus North Kenya people. You blame them kwa hii serikali ya Kenya. Kwa sababu gani? Hao ndio walichagua Ruto, hao ndio walipiga kura, na hao ndio walimtetea, na hao ndio walimwombea. Umeuliza swali, who is to blame kwa hii cost of living? Wale ambao tuna blame ni Wakenya ambayo ikifika wakati wa siasa, ikifika wakati wa kura, ndio wanajua kabila yako, ndio unajua wewe unakatwa, ndio unajua wewe ukatwi, ndio unajua wewe unatariwa, ndio unajua wewe utariwi. Na wakati wa kura, si nyinyi unajua hizi wa Mount Kenya na Rift Valley na Northern Kenya, si nyinyi unajua hivi? So hapa tu blame mtu, hapa tu blame Uhuru Ruto. Ruto hakuna kitu kosa yote, hakujileta pale, alichaguliwa na hakuchaguliwa na waumbwa wala hakuchaguliwa na wanyama, walichaguliwa na binadamu, na hao binadamu ni watu wamesoma, wako na akili zao na watu ambao wanafuata mila zao. So according to me, hiyo swali yako, who is to blame? I blame Mount Kenya people because hao ndio walisaliti Uhuru, hao ndio walisaliti Raila, hao ndio walisaliti watu wa Azimio. I blame Mount Kenya people. You like it or not, kwa sababu Mount Kenya people huko ndio inasemekana Raila hakukuwa na agent, hatukusikia mali ingine. Nadhani nimekujibu swali yako. Anasema hapa, huyu mwanamke Mkikuyu anasema hivi, Uhuru handed over to Nabii Ruto, diesel 108 now 168, cooking oil 200 Kenya shillings now 330 Kenya shillings, unga 200 now 250, rice 180 now 300, sugar 115 now ni 240, token ya shillings, token 100 is equal to 4.9 unit, now ni 2.5 unit. KPL reducing to Kalenjin affair. Uhuru left Nabii Ruto akiwa mwizi, sasa amekuwa jambazi. Who is to blame? I blame Mount Kenya people. Hao ndo walisaliti Uhuru, hao ndo walisaliti Raila, hao ndo wamesaliti Wazimio, hao ndo wamesaliti kila mtu, na mwaka enda mwaka rudi wanafanya hii mistake.